Naam, ni faraja na afueni kwa wakazi wa kaunti ya Kirinyaga baada ya serikali ya kaunti kuharakisha mpango wake wa ukarabati wa barabara ili kuwezesha ufikiaji wa haraka wa soko na gharama ya chini usafiri kwa wakulima. Ukarabati huo unaoendelea wa barabara pia umerahisisha kuunganishwa kwa vituo vya kibiashara ili wakazi kupata huduma za afya kwa haraka na salama na huduma muhimu za afya. Kulingana na Gavana Anne Waiguru, uwekezaji endelevu, upatikanaji pia katika miundombinu na vijijini zaidi ya kilomita 4300 za barabara iliyokarabatiwa kwa lengo la kufikia kilomita 5000 ifikapo mwishoni mwa mwaka huu wa kifedha.
Natuwekea murram, bona naona hii barabara itakuwa sawa.
Kwenda Ngurti, kwenda Kimbimbi, hadi Itangi na huko kwingine chini. Hakuna njia ingine isipokuwa ni hii. Tuseme tumefurahia sana.
Sasa safari imekuwa rahisi, juu njia imekuwa mzuri. Hapa Wamugi tumekuwa tukisumbuka sana, zaidi ya sana.
We have managed to do more than 150 kilometers of grading, and we have also been able to do about 135 kilometers of murraming or putting gravel onto those roads.
We continue to rehabilitate our roads and maintain them, and also working on the modernized towns, including Kutus, Kagio, Sagana, Kagumo, and Kerugoya, with cabro pavements and drainage rolled out and affordable housing.
Jamii inayoishi na kufanya